Somo namba 11, outsource cheaply, usaidizi wa gharama nafuu. Mara nyingi unapokuwa unataka ufanye baadhi ya activities zako au tuseme vitu mbalimbali katika kampuni yako, katika biashara yako, inafika kipindi unakuwa unahitaji usaidizi wa aidha kutengeneza tovuti au aidha kutengeneza kitu fulani. Sasa bado tupo katika ule mtazamo wa kwamba biashara yetu bado ni changa ama tupo katika stage ya kuanza. Unakuwa kuna utaalamu ambao wewe huna, unahitaji mtu ambaye ni mtaalamu kuweza kukifanya hicho kitu. Sasa mara nyingi unapokuwa unaanza, bado tunarudi pale pale kwenye pointi yetu kwamba unatakiwa uanze biashara kwa gharama ya chini, kwamba usije ukasema like okay, nina pesa kiasi fulani, hiki ni bora nilipe pesa nyingi sana kumlipa mtaalamu kweli kweli, wakati bado hujajua namna gani utakavyoenda kwenda kutengeneza pesa na hicho kitu unachotaka kutengeneza. So mfano mzuri, hakuna watu wazuri wa kuweza kuwatumia kama wasaidizi, ama tuseme nitengue neno kuwatumia, ila kushirikiana nao kama wasaidizi, kama let's say wanafunzi. Unaona, wanafunzi kwa maana ya kwamba unakuta kuna wengine labda yupo ni likizo, ama kuna hizi maybe yupo kwenye kipindi cha likizo na vitu kama hivyo, au ndo kwanza amemaliza anatafuta ajira na nini. Wale ni watu ambao wanakuwa na utaalamu, umeona, hawana hela, wanatafuta ajira, wanatafuta namna ya kutengeneza hela. Kwa hiyo huo utaalamu wao walionao, wewe unapokuwa unaanzisha kitu ukashirikiana nao, inakuwa ni kitu kizuri sana, sababu utajikuta kwanza wale wenyewe wanakuwa wanapata advantage ya kupata uzoefu kwenye hicho kitu wanachokifanya, na wewe pia unapata advantage ya kile wanachokifahamu. Leo hii mwanafunzi akamaliza sio computer science, ni mtaalamu wa kompyuta na nini, na wewe unakuwa unahitaji utaalamu wa mambo ya kompyuta. Mwisho wa siku, ina maana utakaposhirikiana na mtu kama huyo, utashirikiana naye kwa gharama nafuu and still wewe utapata kitu unachokihitaji. Tofauti na moja ya kitu ambacho Andrew Tate ameshauri sana ni kwamba usije ukasema una outsource, usije ukasema unatafuta usaidizi wa gharama nafuu au unatafuta usaidizi kwenye kampuni. Kwa nini? Hii naomba nitoe mchanganuo kidogo kwa nini alikuwa na ni nini alichokuwa anamaanisha. Kampuni ni kikundi cha watu, lakini unapopata msaidizi ambaye ni individual, mtu mmoja, ina maana huyo ni mtu mmoja. Umeona? Ni rahisi sana kutengeneza uhusiano wa haraka na mzuri na mtu mmoja kuliko kampuni kama kampuni. Yaani kwamba kazi yako let's say ya kutengeneza let's say website au nini, unapoipatia kampuni, unless ni iwe ni kitu tofauti kidogo, kwamba let's say inawezekana hiyo kampuni watu ni wako wachache, labda watu wanne watano, unaona ni watu ambao wote kweli unaweza ukafanya nao kazi kama team, sawa, it's okay. Lakini kikubwa alichomaanisha Andrew Tate kwenye hii ni kwamba usije ukasema unaipa kampuni, kwa sababu kumbuka kampuni nayo inatazamia swala zima la kutengeneza hela iweze kulipa kodi, iweze kufanya vitu vingine. Lakini unapopata mtu ambaye ni individual, na hasa nimetoa mfano mzuri wa wanafunzi ambao unakuta mwingine yuko nyumbani, unaona, yuko nyumbani hana kazi ya kufanya, unaona, yupo kwa baba na mama anatafuta ajira na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unavyoweza kushirikiana na mtu kama huyo, it's an advantage kwako,